Mwanamitindo Hamisa Mobetto amepata shavu lingine la ubalozi. Hakika mashavu yanazidi kuongezeka sasa. Usije ukashangaa ni mashavu ya aina gani, ila ni madili ambayo kila kukicha anaanza kuyasaini. Kwa sasa tukianza kuyahesabu tutakesha, lakini ndivyo anavyoonyesha hali ya ukuaji, na hata hii kampuni imeweza kumwamini na kumsainisha. Hivyo siku ya jana aliweza kuzungumza na waandishi wa habari kutokana na hiyo kampuni mpya ambayo naye anajulikana kama ni ambassador kwa sasa ama ni balozi. Katika utambulisho huo kwamba yeye amepata ubalozi wa hiyo kampuni ya mambo urembo inaitwa Cloud9 Clinic, amepata kuzungumza pia mengi ukiachana na kazi ambazo zinafanywa hapo House of Beauty ama hiyo Cloud9 Clinic. Amezungumza pia mengi sana kuhusiana na malezi, kuhusiana na usingo madha wake, lakini pia amemzungumzia Fahyma bana pamoja na Rayvanny, lakini pia amemzungumzia hata Tanasha Donna ambaye wanaonekana kuwa marafiki kweli kwa sasa. Moja ya kitu ambacho amekizungumzia na kikazua gumzo ni pale alipoulizwa kuhusiana na malezi yake yeye na mtoto wake, lakini pia kuna kitu kingine pia aliulizwa kwamba kule kumpeleka mtoto wake kwa Diamond Platnumz, maana imekuwa ni jambo ambalo hatumuoni nalo sana, kwa hiyo pia amejibu. Lakini hapa ambapo kwenye malezi ya single mother kuna swali ambalo alipigwa naye akajibu. Sasa bana, wataalamu wa mambo kama unavyofahamu kwenye interview na kuwa ni interview ndefu kweli kweli, lakini kipande kimoja tu kikipostiwa kila mmoja anakuwa anabaki pale pale bila kuexpand akili yake kupata kuelewa ama kusikiliza mwanzo mpaka mwisho wa interview ili aweze kuelewa vizuri. Kwa kuna kipande fulani ambako kamepostiwa na kana trend sasa hivi. Hamisa Mobetto alikuwa anazungumzia kwa upande wa malezi as a single mother, changamoto anazozipitia kama akiwa yani katika malezi yanayoegemea upande mmoja ama yanayotegemea upande mmoja. Watu wakatafsiri kwamba Hamisa Mobetto mbali na kwamba amezaa na matajiri, lakini bado anapata changamoto kwamba wale baba wa watoto wake hawamhudumii, jambo ambalo kumekuwa na mkanganyiko. Watu wanasema nyie jamani, mbona hamjasikiliza interview mpaka mwisho na kuielewa? Kwa nini mnakuwa mnazungumza, yani mna comment ni tofauti na ambavyo anazungumza Hamisa Mobetto. Mengi sana hapa yamezungumzwa, ngoja nitakupitisha ili nawe uweze kujua Hamisa Mobetto amezungumza kitu gani, alafu uone pia na mashabiki wataalamu wa mambo walivyo sasa muhadaa Hamisa Mobetto ama walivyomuata kinahisi wanatamani hata kumpiga mawe. Wengine wanamwambia hivi, katika masingo mother wewe utajiita single mother wewe. Si ulitaka mwenyewe kuwaharibia wenzako, kumharibia Zari, kumuovertake, ukafikiria kwamba wewe utaolewa. Sasa hivi unalalamika kwamba kuna changamoto katika malezi ya mzazi mmoja na kadhalika. Hamisa Mobetto bwana, kupitia hiyo interview ameweka wazi kwa upande wake kama mzazi kuna changamoto kubwa sana katika malezi yanayotegemea upande mmoja. Lakini kwa upande mwingine Fahyma amegusia kinachoendelea kwa sasa baina ya Fahyma pamoja na Rayvanny baada ya kuonekana pamoja siku za hivi karibuni. Lakini ukiachana na hilo, ile comment ambayo aliizungumza pia, kuna comment fulani ambayo Hamisa Mobetto alicomment kuhusiana na nani huyu na Fahyma. Kwa hivyo ndio vitu ambavyo amevizungumza kwenye hiyo interview. Hamisa Mobetto aliulizwa swali. Yes, aliulizwa kwamba unafahamu Hamisa Mobetto ni mtu ambaye mambo mengi, na hivi madili yanavyozidi kuongezeka hivyo anakuwa ni mtu ambaye ana mambo mengi kiasi cha kwamba anapata muda mchache sana wa kukaa nyumbani na familia. Kwa hiyo kwa kuwa ni mtu wa mambo mengi, sasa akaulizwa kwamba unawezaje kuwa na watoto wako, kubaki na watoto wako. Unajua watu wengi sana wanafikiria malezi ni pesa tu, lakini malezi ni vitu vingi sana ambavyo vina include, yani vinaingia pale kwenye malezi. Kwenye malezi hapo kuna kumwangalia mtoto, kuna kumfuatilia masomo, kuna kuangalia afya, kuna kufuatilia vitu vingi sana apart from pesa ama yale malezi ambayo unayajua wewe, kula tu, kulala na kufanya nini. Kuna vitu vingi sana ambavyo kama mzazi unatakiwa uwe karibu na mtoto. Sasa ukiwa na mambo mengi unakosa hata ule muda wa kuwa na watoto wako. Kwa hiyo ndo swali ambalo aliulizwa yeye na akajibu humo. Sasa kutokana na jibu lake watu wamelichukulia in negative way, yani kwa maana kwamba watu wamefikiria kwamba yeye ni mtu ambaye hapati, yani kuna changamoto sana, hivyo mama yake ndo amekuwa msaada mkubwa sana kwake. Ngoja nikupitishe katika jibu alilolijibu Hamisa. Amekwambia ulezi sio rahisi sana, hasa pale unapokuwa single mother na unalea mtoto zaidi ya mmoja. Kwa hiyo namshukuru Mungu na mama yangu ananisaidia na watoto wamekuwa sasa, mmoja ana miaka 7 yule ambaye amezaa na Majizo bila shaka, lakini kuna mmoja ambaye anakaribia kutimiza Miaka 5 huyu Dylan ambaye amezaa na Diamond Platnumz. Sasa hapo ndipo alipojibu kwa maana ya kwamba ulezi yani ulezi sio rahisi, hasa pale unapokuwa single mother. Watu ndo wakaanza kumwambia hivi, wewe single mother, kati ya single mother wakiitwa naye utatoka. Sasa single mother hii sijui single mother watu wanaitafsiri vipi? Ni yule ambaye ametelekezwa kabisa kwamba yani hapewi matunzo yoyote na mzazi mwenzake ndiye anaitwa single mother, ama ni vipi? Wewe utanieleza hapo kwenye upande wa comments unaelewa nini unaposikia single mother. Na katika masingle mother, je, Hamisa Mobetto utamuita single mother? Zari utamuita single mother? Wale wote mastaa ambao wamezaa alafu hawaishi na baba za watoto wao utawaita masingle mother? Au mpaka uwe single mother wewe unatakiwa uwe na sifa zipi? Utaniambia kwenye upande wa comment. Lakini hilo jibu la Hamisa, amesema kwamba ulezi sio rahisi hasa pale unapokuwa single mother na unalea mtoto zaidi ya mmoja, lakini anamshukuru sana mama yake kwa kuwa amekuwa anamsaidia kwamba hata akiwa katika shughuli nyingine mama anakuwa anakaa na watoto muda mrefu sana. Na akaulizwa swali lingine kuhusiana na kutoonekana kumpeleka mtoto wake yule Dylan kwa baba yao kule Diamond Platnumz, yeye akasema kwamba yeye si mtu wa kuposti. Yeye si mtu wa kuposti sana, yani si mtu wa kuposti of course watoto wake. Yani vitu ambavyo anavifanya yeye ni yeye tu na kazi zake, na ndio maana haumuoni mara kwa mara akiwaposti watoto wake. Lakini na inapokuja suala hilo na linapokuja suala hilo kumpeleka mtoto kwa Diamond Platnumz, anakuambia wazazi huaga wako wawili. Kwa mzazi mwingine akitaka kumuonyesha mtoto wake atamuonyesha, asipotaka huwezi kuforce kitu fulani. Kwa hiyo pengine huwa anaenda, lakini ndo hivyo, pengine mama hataki aonekane mtoto ameenda kule. Sasa hapa sijui anatuambia ni nani ambaye hataki, kwa sababu anasema hapa wazazi wako wawili. Kwa hiyo kuna mmoja anaweza akataka, mwingine asitake. Kwa hiyo hauwezi kuforce kwamba mtoto aweze kuonekana akiwa kule ama akiwa wapi na mambo mengine kama hayo. Na kuhusiana na Tanasha Donna, amejibu Hamisa Mobetto na kusema kwamba ni tusubiri, kwa sababu yeye si mtu wa kuongea sana, ila kuna vitu vingi ambavyo anavifanya na vipo jikoni, of course anavipika yeye na Tanasha Donna. Tusubiri tutaviona. Kwa upande wa Faima anakuambia ile comment ambayo aliiweka pale, unakumbuka kuna siku Fali aliposti picha ya Hamisa Mobetto akiwa zake huko kwenye utalii mbugani huko. Hamisa Mobetto akamwambia, jamani, mbona hauagi umeenda hivyo hivyo? I mean Faima. Hamisa akamjibu akamwambia, nilijua huko ama nilijua umeenda Ethiopia, yani Ethiopia, na alikuwa Rayvanny kwa kipindi kile. Watu wakawa wanasema jamani, na maana Hamisa Mobetto umekuwa rafiki wa Faima kiasi hiki. Wewe mbona msaliti? Mbona kipindi kile ulikuwa upande wa Paula, sasa hivi tena ni upande wa Faima? Kwa hiyo hapa amejibu amesema kwamba yeye ni mtu wa matani sana. Kwa hiyo hata kile ambacho alikuwa anakifanya ni utani tu, watu wanajua kabisa kwamba ni mtu wa utani. Kwa hiyo si kwamba wafikirie kwamba ni rafiki yake kihivyo, kwa sababu yeye kila mmoja ni rafiki yake. Na inapofikia masuala ya mastama wasanii, kujibiana kwenye comment ni jambo la kawaida. Kwa hiyo yeye alijibu kiutani, si kwamba anawajua vizuri sana na ana uhakika kwamba wamerudiana or not, ila naye anaenda kutokana na upepo, kile kitu ambacho kimekuwa kinazungumzwa kwenye mitandao huko. Kwa hiyo hivi ndivyo ambavyo amezungumza Hamisa Mobetto. Lakini tukirudi moja kwa moja kwenye ile swali la kwanza ambalo aliulizwa kuhusiana anawezaje kuendo vipi huku watoto na huku kazi nyingi ambazo alizokuwa nazo, ukiachana na kampuni yake ya Mobetto Stylish, lakini hizi madili ambayo anaendelea kuyapata, mziki na kadhalika, amekuwa ni mtu wa mambo mengi. Sasa familia anapata nayo muda vipi? Ndo akajibu pale na kusema kwamba ulezi sio rahisi sana. Watu hasa unapokuwa single mother, watu kwenye comment, huyu hapa akasema sasa ndugu yetu Lenzi Mbinuko, si ulizana matajiri jamani, maana single mother ni yule ambaye anapambana mwenyewe, lakini wewe dada unakumbuka ulisema hukukurupuka kuzaa. Yeye kitendo cha kusema kwamba yeye ni single mother, kwa hiyo ulezi si rahisi hasa pale unapokuwa single mother. Kwa watu wamemtafsiri hapa kwa maana kwamba anamwambia wewe si ulizana matajiri, huo single mother umetoka wapi? Bana, kwa sababu single mother ni yule ambaye anapambana yeye mwenyewe, yani anapambana yeye mwenyewe apati ile child support. Kwa hiyo hapa ni kama huyu anamwambia kwamba wewe hupaswi kujiita single mother kwa sababu unapata kabisa. Sasa hatuzani kama Diamond Platnumz hamhudumii huyo mtoto, ama tuzani kama Majizo amhudumii huyo mtoto, kwa sababu mostly mara nyingi sana Majizo huwa anakuaga na fantasy. Kwa hiyo bila shaka na kwa hiyo wewe hupaswi kabisa kujiita single mother, unaona. Mwingine alicomment hapa akasema Hamisa sio single mother, usitudanganye, unakula hela za Wasafi na za Majizo. Shida yako unataka wakuone unatunzwa, usidanganye jamii. Single mother ni yule mwanamke ambaye anatafuta kwa mikono yake, sio kwa company. Kwa hiyo ndo maana nikakuuliza kwamba unaelewa nini unaposikia single mother. Je, Hamisa Mobetto tumweke kwenye upande wa single mother? Watu wengi sana wanasema kwamba Hamisa Mobetto anahudumiwa, kwa hiyo asijiite tena single mother. Yes, asijiite sana, yani asijiite tena single mother wala nini, kwa sababu si kwamba hapati huduma, japokuwa kuna watu ambao walimtafsiri hivyo kwa maana kusema kwamba kulea upande mmoja nini nini hivyo. Huyu hapa anasema sikujua kama wabongo ni watu wa chuki bila sababu. Sasa hapo kakosea nini? Ndio anawalea mwenyewe, kwani kuna siku Hamisa akaolewa? Acheni maneno. Huyu anasema Hamisa sasa hivi kakua, amechange hadi nasikia raha. Mwingine akasema yani anachoongea na comments ni vitu viwili tofauti. Hata ukiwa na hela bado kulea si jambo jepesi. Pesa hazilei watoto katika misingi imara. Pesa haimkagui mtoto kila wakati kuona everything is okay or not. Pesa haikagui homework. Comment nyingi ni za kwa sababu kazaa na matajiri. Hatakiwi kusema kulea ni changamoto falesi. Kwa hiyo akamalizia hivyo kwa maana kwamba watu wengi sana wanamuata kwamba amezaa na matajiri, kwa hiyo hapaswi kabisa kusema kwamba malezi ni changamoto. Kwa hiyo anajaribu kudadavua na kusema kwamba Hamisa Mobetto haelezei kwamba kulea mzazi mmoja si rahisi, kwa maana ya kwamba eti pesa nimekuwa ni changamoto. Hapana, kwa sababu unapokuja kwenye ulezi kuna mambo mengi sana, hasa unapokuwa mzazi mmoja alafu unakuwa na mambo mengi ya kufanya, unajua huku kutafuta huku nini, kwa muda wa kukaa na watoto pia unakuwa ni mdogo. Kwa hiyo watu huyu anasema hapa kuna watu mna akili finyu, kwa sababu alichokiongea Hamisa na comment ni vitu viwili tofauti. Huyu anasema si ulituambia umezaa na matajiri, kiko wapi sasa? Unajua bongo yani kila mmoja ana mtazamo wake. Mwingine akasema ulifuata nini kwa Mondi na Majizo? Huyu anasema atakuwa wala asimaindi alichofanyiwa Domo na Toto atamfanyia, tuweke kumbukumbu. Huyu anasema kwamba hakuna mwanaume duniani akazaa na mwanamke then demu haelewi mara anyway. Huyu anasema unaweza ukawa unaishi na mwanaume lakini life likawa kama single. Hiyo anyway. Huyu alicomment akasema kweli anyway. Mwingine akasema mashavu yameshuka kama bibi wa miaka 80. Mwingine akasema Diamond hataki, mbona analazimisha? Bana, ukamtafute baba yake aende kwa Mwamposa. Huyu anasema yani wanawake bana, da anajitutumua hivyo wakati pesa asipotumiwa wiki tu mahakamani. Kwa hiyo wengi sana wamecomment hapa na mambo mengine kama hayo, lakini Hamisa alichokizungumza ni kwamba amejiita yeye single mother, yani kwamba ulezi sio rahisi sasa unapokuwa single mother. Kwa watu wanamwambia usijiite single mother kwa sababu sio kwamba haupati huduma, hao watoto wanahudumiwa. Masingle mother ni wale ambao hawahudumiwi, lakini kuna wengine ambao wamemuelewa vibaya. Bana, yeye alichomaanisha ni hiko kwamba yani anapata changamoto kutokana na kazi alizokuwa nazo, kulea, kuangalia watoto, kufanya nini, lakini anamshukuru mama yake kwamba yupo kwa anakuwa anawaangalia katika vitu vingine, anawasimamia, anawakagua nini na mambo mengine kama hayo. Achilia comment yako kama umemuelewa vizuri Hamisa, lakini usiache kuniambia kwa upande wako kwenye kundi la masingo madha, Hamisa Mobetto utamweka, Zari utamweka, Tanasha na wengine ambao unawafahamu wewe wako kwenye kundi la masingo madha kweli? Masingo madha anatakiwa awe na sifa zipi? Achilia comment yako, lakini kwa habari nyingine zaidi usiache kutufuatilia. Mary Joseph.